Spiritual. Target ni moja, na ndio nilianza kwa kusema you must know why you are here in this church. Maana target ya all these disputes ni moja, na ni nini? Ni uhusiano wako na nani? Na Mungu. That is the target. Ili ikiwezekana uhusiano wako na Mungu uweze kukatwa, na ukikatwa by whichever means, the devil will have achieved his objective. That is why I'm saying, kama watu wa Mungu, hebu Mungu atusaidie. Najua mambo ni mengi ambayo they are not very clear kwa wengine wetu, lakini kuna yale ambayo yako clear, si ndio? Ambayo hata useme nini, hiyo uko na uhakika kwamba this is what I'm supposed to do. Can you be faithful to that which is clear? Fuata hiyo ambayo inaeleweka, alafu hayo mengine ngojea Mungu afanye nini? Afunulie. Why am I saying this? Kwa sababu if you seek to know too much, utafute kufuata kujua hata mengine ambayo Mungu in his wisdom alishikilia kwanza, unaweza jipata kwanza hata ukianza kudoubt yale ambayo yalikuwa clear, na ujipate hata imani yako imefanya nini? Imeenda. That is the principle. Na mimi personally, that is what I do. I don't know everything in this book. Lakini I thank God, at least I know enough to help me in my relationship with God. Najua. Na that does not mean kwamba I'm not willing to know much more. Lakini ninatafuta kujua as I guard jealously my relationship with who? With God. Because after all, that is what matters. Hii maisha yangu ikikatika, the only thing I will remain with ni uhusiano wangu na nani? Na Mungu. Kwa hivyo hiyo lazima tuchunge sana. That is why the Bible says in Proverbs 4 verse 23, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ni kutoka humo kunatoka chemichemi za nini? Za uzima. Kwa hivyo as we study these things and as we seek to understand what the Bible teaches, jua kwamba before you joined this church you didn't know about these arguments. Ama ulikuwa unazijua? Huko unazijua? Wewe ulisikia tu Yesu alikufa kwa ajili yako, ukakubali. Hata hukujua kuna maofisi ya kanisa, ulijua? Mimi hata siku nilikuwa nasikia CJC, nashindwa CJC, what does that mean? Na wewe ni member wa kanisa, hujui. Kwa sababu wewe ni neno ulisikia in whichever way, ukaamini, ukabatizwa, ukaja hapa. Sasa wewe ukafurahi kwamba uko na uhusiano na nani? Na Mungu. Baada ya kukaa hapa ukaanza kuchanuka, ukaanza kujua vitu nyingi nyingi nyingi. Hiyo kujua ni mzuri, lakini Biblia inasema kwamba elimu nyingi ni nini? Ni hatari, si ndio?
Fungu.
Sisemi usisome, soma, lakini usisahau mahali umefanya nini, mahali umetoka.
Fungu. Atoe fungu.
Sasa wacha nifike hapo.
Atoe fungu.